Umevamiwa na majini mahaba, hata kushiriki nayo na kuchafuka. Haleluya. Cha kwanza, tambua dhambi ndio iloruhusu, ilofungua mlango kuvamiwa na hayo majini mahaba. Yaani unapotenda dhambi unakuwa umefarakanishwa na Mungu na ulinzi wa Mungu unakuwa unaondoka. Kwa cha kwanza ni toba, ni kutubu ili kupatanishwa na Mungu. Kuomba sasa utakaso kwa sababu vile viungo vyako vimetumika, wameingiza mara nyingi haya majini mahaba yanapenda kuvamia sehemu za nyuma. Yaani wakitaka kunajisi, kushiriki na wewe wanakuingilia nyuma na unakuta mengine anakuingilia mbele. Kwa uchafu wao na unakuta unachafuka kabisa. Haleluya. Wanakuachia kama sumu ambayo ile sumu inakuwa inaendelea kupalilia, ni kuchochea, kuwaka tamaa. Uchafu ambao wameumwaga mule na wewe kupata maarifa ya kuondoa. Kwa hiyo unatakiwa uondoe, utakase kwa damu ya Yesu. Kuna madhara unapofanya hivyo yapo madhara. Madhara ni nini sasa? Unakuta sasa kupitia yale ule uchafu uliotoka wanatengenezwa watoto wa kipepo. Na pia ujitenge, kuna nila unakuwa umefungamanishwa nayo, maagano unakuta umeingizwa, kwa mfano maagano ya ndoa unatakiwa uyavunje, hizo nila za uzinzi unabidi uzivunje, uondoe kila aina madhara mengine. Roho Mtakatifu atakushuhudia. Yamkini kuna uharibifu umeachiwa kwenye viungo vyako, wameiba viungo vyako, vinaenda kutumika sehemu, unabidi uvikomboe, uvirejeshe kila kilichoibiwa. Wamefunga kizazi, unabidi, yani hayo ni madhara. Baada ya kufanya hivi wakapata nafasi sasa, wamefunga kizazi kile, unakuta mtu sasa ndio uwezi ukazaa, kila siku unazini, yani unazaa watoto wa kipepo lakini mwilini huwezi ukazaa. Kwa hiyo unakuta unatakiwa uondoe hayo madhara. Madhara ni mengi sana, usipoondoa mwisho wa siku atatuletea shida.